Kwa hivyo uko tayari kwenda kanisani eh?
Ndiyo, nishatayarisha na kupanga vitu, tutaenda.
Ningependa tukitoka kanisani tupite kule kwa mzee Charo ili tuweze kuchukua wale kuku.
Haya.
Shikamoo baba.
Marahaba, unaanza kwenda tena kanisani.
Ndiyo baba.
Unaacha jukumu zako hapa hapa nyumbani kwenda kanisani kuabudu Mungu wa mtu mweupe.
Ah, si Mungu amtu mweupe baba.
Wazazi wangu wa kale, kwa nini mtoto wangu huyu ameasi na kuacha asili za kikwetu?
Hapana, tuwezi kwenda.
Enenda basi, na usifikiri kwamba unaweza kucheza na mizimu. Siku moja utakuja kutaabika, usiseme sikukuonya.
Na yule alikuwa sasa hivi kwa harusi.
Haya.
Kuna mzee hapa. Shikamoo mzee.
Marhaba, marhaba, marhaba wanangu, marhaba.
Shikamoo.
Je, waonaje siku hizi mzee?
Sina neno wanangu.
Naam.
Habari ya baba yenu huko nyumbani,
Mzima.
Baba yuendelea vyema sana.
mama yenu?
Wote wazima.
Mzima pia.
Sisi tunaenda kanisani mzee. Ungependa kwenda sisi kanisani?
Kanisani?
Naam.
Njoo twende.
Kanisani. Sio leo, sio leo.
Ah, kwa nini?
Siku nyingine wanangu. Nitakwenda siku nyingine. Tafadhalini sana.
Mzee, si tungeenda kanisani na wewe tu, alafu utarudi kufanya kazi yako.
Ndiyo, lakini si leo. Si leo kwa sababu hata mnaona mawingu ndio hayo na huu ni msimu wa mvua, mvua iko karibu sana.
Naam.
Na shamba langu kama muonavyo, sijafanya kitu sana.
Ndio mzee.
Nilima kidogo tu pale na sasa ndio nataka kuendelea zaidi. Kwa hivyo sio leo.
Lakini je, ungependa tukakuombea kanisani?
Kaniombeeni sana.
Ndio.
Kaniombeeni sana.
Haya mzee.
Kaniombeeni sana.
Ubarikiwe sana.
Haya, haya, haya.
Kwenda kanisani lakini jaribu kufanya haraka haraka sana.
Ah, Mama Charo.
Oh, mami.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba wanangu.
Shikamoo mama. Habari ya siku nyingi mama.
Nzuri, sijui nanyi.
Hatujambo sana.
Nzema.
Oh, toto Charo. Habari? Amekuwa mkubwa siku hizi Charo.
Habari yako Charo?
Amekuwa mkubwa lakini ana njaa.
Ah, bado yanyonya kidole.
Vyema sana. Sisi mama tunaenda kanisani mama.
Oh.
Mbona usije nasi leo?
Leo kwenu ni mbali, kanisa lenu liko mbali sana, siwezi kutembea maili nyingi na ni wakati wa kurudi nitakuwa nimechoka, na nani atapikia baba Charo na Charo?
Utarudi mama. Utarudi na sisi.
Si leo, siku nyingine.
Haya basi. Haya,
Haya mama.
Asante.
wacha si tuelekee.
Haya.
Charo.
Bila kuwa na bahati na jirani zao, wanatembea maili chache za mwisho peke yao kuelekea kanisani. Na baada ya safari ndefu, na baada ya kuacha nyumba yao ikiwa na mgawanyiko, mabishano na uchawi, Karisa na Riziki walizidiwa na furaha kufika penye ushirika wa waamini wenzao. Siku hiyo kulikuwa na mhubiri mgeni aliyehubiri juu ya uinjilisti.
Bwana asifiwe sana. Nafikiri tumekuwa na wakati mzuri wa kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini hiyo tu haitoshi. Tunahitaji kusikia neno la Mungu. Na kwa hivyo mimi pia nina furaha na natumaini nyinyi pia. Tunaye mgeni hapa kutoka sehemu hizo za Nairobi ambaye ametutembelea. Yeye ni mhuduma wa Bwana, nami nitamkaribisha ashirikiane nanyi neno la Mungu. Karibu ndugu. Bwana asifiwe. Karibu, karibu.
Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Anderson Kioko kutoka Nairobi, nawaletea salamu kutoka Nairobi. Amen. Wandugu wapendwa, ni lazima tutambue ya kwamba kuwa na ndugu au kuwa na dada au kuwa na rafiki au kubatizwa hakuwezi kukufanya wewe kuitwa Mkristo. Lakini wokovu kwa njia ya imani upatikanao katika Kristo ndipo unaweza ukaokoka. Bwana asifiwe sana. Basi ni jukumu letu sisi tuwaambie wenzetu juu ya mpango wa wokovu wa Mungu, lakini hatutumwi kwa nguvu zetu, bali Mungu anatuahidi katika Biblia, katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akisha wajilieni juu yenu, Nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Nguvu hizi si nguvu za kupigana wala si nguvu za kuinua mawe, lakini ni nguvu za kuwashuhudia wenzetu ili wapate wokovu. Bwana asifiwe sana. Je, ni wangapi kati yenu ambao wana marafiki au wana ndugu nyumbani na hawajaokoka? Ni wangapi kati yenu? Ni jukumu letu tuwaambie juu ya mpango wa wokovu wa Mungu. Ni jukumu lenu nyote. Bwana asifiwe sana. Na tuombe ili Mungu atupe nguvu za kwenda kuwashuhudia wengine. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu, Bwana utupe nguvu ambazo tunahitaji kwenda kuwahubiria wengine kuhusu wokovu wako. Naamini Bwana utafanya na kutimiza katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana aishiye milele. Mungu awabariki sana. Amen.
Ilikuwa nzuri sana.
Nakubali.
Je, Riziki, umeoneleaje mahubiri yetu ya leo?
Ndiyo. Wamaanisha mwito wake kwamba sote tuwe washuhuda.
Naam. Unajua tumemuuliza baba mara kadhaa aje kanisani na sisi, lakini sidhani kama kweli tumejaribu kumshuhudia. Unajua lazima tushiriki pamoja naye katika ule mpango wa wokovu.
Wajua umesema ukweli, hatujawahi kumshuhudia mtu yoyote kule kijijini, marafiki wala majirani.
Aha.
Na baada ya mahubiri ya leo, naonelea itakuwa ni vizuri tukianza hivi karibuni.
Ndio. Kweli kweli.
Lakini tutaanza wapi?
Mimi naonelea nikikuwa jambo bora tuanze nyumbani kwetu na baba na mama.
Wajua baba ni mgumu.
Lakini napasa tushirikiane pamoja naye.
Haya, mimi nitakusihi uombe juu ya jambo hili kwanza.
Aha.
Na hakika hujasahau yaliyotendeka hivi leo asubuhi.
Sijasahau, lakini najaribu, nitamwambia.
Haya.
Nitazungumza naye katika kushirikiana katika neno la Mungu. Kwa hivyo jaribu kumwambia tu kila kitu.
Tawaambia.
Nitamwambia. Hata kama atakuwa mkali, na tupasa tushirikiane. Mwambia sana.
Shikamoo baba.
Je, baba, siku yako imekuwaje leo?
Imekuwa njema. Lakini wewe unajua nini kuhusu kazi hii ninayofanya? Badala ya kuchukua muda wako kujifunza kutoka kwangu, wewe unakwenda kanisani kupoteza muda wako huko. Wamekuambia nini leo? Kwamba tumepotea na hatujui Mungu, eh? Wamekwambia nini?
Wamesema kwamba bila Yesu Kristo sisi sote tumepotea na kwamba tumetenganishwa na upendo ule wa Mwenyezi Mungu. Na kuna njia moja tu ambayo tunahitaji kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu.
Kutenganishwa na Mungu?
Ndiyo.
Kwa nini?
Unajua baba, Mungu ni mtakatifu na sisi ni wenye dhambi. Mara kwa mara tumefanya mambo ambayo hayakubaliki machoni pake Mwenyezi Mungu.
Najua mara kwa mara sisi hatuwapendezi miungu pia, lakini hii haimaanishi kwamba tumepotea. Kinachohitaji kufanywa ni kutoa sadaka na kutekeleza kanuni za dini. Kisha hapo hasira ya mizimu hupoa.
Baba, hiyo si kweli kabisa na Mungu wetu yule wa kweli Yehova. Kuna njia moja tu ambayo sisi tunaweza kufanya kuwa wenye haki mbele za Mungu yule wetu.
Unasema kuna njia moja tu?
Ndiyo, njia moja kwa watu wote.
Na itakuwaje kwa wale ambao wanafuata njia nyingine? Wale ambao wamechagua kufuata njia zao kama sisi?
Basi watu kama hao Mungu huwangoja kwa subira, akidhani kwamba siku moja watakubali, watajikuta kwamba wale ni watenda dhambi na kwamba wanaangamia katika maisha yao, na Mungu basi atakubali siku kama ile, lakini huwangoja kwa subira akidhani kwamba siku moja watabadilika maisha yao.
La, la mwanangu, tumefanya mambo haya kwa miaka mingi kuliko wewe. Inakuwaje basi leo kwa sababu watu wote wamekuja eti njia yao ndio njia ya pekee?
Baba, hii si Mungu wa mtu mweupe baba. Ni Mungu yule ambaye ametuita sisi wenyewe tuishi hapo ulimwenguni. Si Mungu wa mtu mweupe peke yake baba. Kule kule kanisani ambako mimi na wewe inatupasa siku moja tuende ili kwamba tukaweze kusikiza ibada na kwamba tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe na mimi kule kanisani inakupasa siku moja angalau baba uweze kwenda.
Wacha basi, imetosha. Nimekuwa mpumbavu kusikiliza mambo yako haya yasiyo na maana.
Mimi na mambo mengi mazuri ya kufanya. Si bosi kupoteza muda kuenda maili 20 kila siku ya Jumapili kwa mkutano usiokuwa na maana.
Samahani baba, sikuamini kukasirisha baba.
Acha wazimu wako au kijiji hiki chote kitatucheka. Huna aibu we?
Samahani baba.
Karisa, wasumbuliwa na nini?
Sumbuli na kitu.
Ulipoongea na baba alikwambia nini?
Alionekana mpokevu mara ya kwanza, lakini baadaye akabadilika. Sijui kama nilikosea wapi, lakini unajua Riziki, sijashuhudia mwanzoni. Kwa hivyo mawazo yangu yalikuwa yanakuja yote kwa pamoja.
Angaa umejaribu. Na pengine twahitaji kumkaribisha mchungaji aje akahubiri, sio kwa baba tu bali kwa kijiji kizima. Na ingekuwa vizuri kama tungemkaribisha pia misheni aje akaonyeshe sinema moja au mbili, na watu watavutiwa sana na sinema.
Hilo ni wazo zuri sana Riziki. Asante sana kuniambia. Unajua kesho tutakuwa na mkutano wa mashemasi kanisani na nitapendekeza wazo hilo kwa wale mashemasi. Lakini hata hivyo Riziki, unajua sisi ni wajibu wetu kuambia watu habari njema. Inatupasa tufanye hivyo, tusiachie tu watu wengine. Lakini asante sana kwa wazo hilo, ni wazo zuri sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mshafika wazee. Bwana asifiwe sana.
Bwana karibu, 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 karibu.
Mchungaji, Bwana asifiwe sana. Asante sana. Asante sana mchungaji.
Tulikuwa tumeanza kuendelea na mkutano wetu wa wazee wa kanisa.
Ndio mchungaji.
Lakini hata hivyo tuelezee habari ya nyumbani, mke wako na vile mnaendelea kushuhudia kwenu kijijini.
Mchungaji, nyumbani salama.
Ndiyo.
Na kwa habari ya kushuhudia, baada ya kumshuhudia baba yangu ambaye ni mganga, alitisha kutukana. Na vile mnafahamu kijiji chetu kinavyohitaji wokovu sasa, na vile kilivyo mbali na kanisani hapa, imekuwa vigumu kabisa kumshawishi mtu kutembea kuja mpaka hapa kuja kuabudu. Kwa hivyo mimi nafikiri natupasa tufanye jambo fulani ili kwamba tuwapatie nafasi watu kama wale wapate wasikize Injili. Ama wasemaje mchungaji, kuna uwezekano?
Kweli hilo ni wazo zuri, lakini kwa sasa sidhani kama tunaweza kufanya chochote.
Kwa nini tena mchungaji?
Kwa nini mchungaji?
Kama vile mnavyofahamu wapendwa wenzangu, ni kwamba tuna hili jengo letu lipya kubwa la kanisa ambalo tunahitaji kulimaliza.
Lakini mchungaji, watu wangu wanahitaji wokovu na ni lazima.
Ndiyo ndugu Karisa, ninajua ndiposa inatupasa sisi tusichukue wazo lako na machezo, kwa sababu unajua ni rahisi kwenda shambani na kutupa mbegu, lakini jambo tofauti mbegu ile inapoota kuwa mmea, kuhudumia ule mmea mpaka wakati wa kuvuna.
Kweli mchungaji.
Tena si hivyo tu, hata Yesu Kristo ametuonya katika Biblia, tunapofanya mambo lazima tuhesabu gharama kwanza. Ama tunapoanza mradi wowote wa maisha yetu ya kawaida lazima tuone itatugharimu kiasi gani. Kwa hivyo nawasihi wazee wenzangu ya kwamba tungetilia mkazo hasa jengo letu jipya hili la kanisa.
Ndiyo mchungaji.
Ngoja ngoja mchungaji. Mimi ninaonelea hata kama tuna huu wajibu wa kujenga hili jengo letu lipya, lakini bado ninaona tuna wajibu muhimu kuhusiana na watu wa ndugu Karisa.
Ndio, ni wazuri sana hilo.
Lakini ndugu zangu, sikilizeni. Sisi ni kanisa na tunaingia katika jumuiya ambayo yafaa tujijulishe kitu chochote ambacho tunataka tufanye.
La la, ndugu Sanga, sisi wenyewe tunahitaji kufanya kitu kuhusiana na jambo hili.
Ndio.
Tusibishane, tutoe mawazo ili kwamba tufanye jambo tukijua tunamaliza mkutano wetu tumefanya nini.
Mimi mchungaji niko tayari kwenda kushuhudia, lakini nahitaji msaada.
Ndugu Karisa, mimi nitakusaidia, lakini hapa nina wazo moja. Sisi kama kanisa, ikiwa tutaanzisha masomo ya Biblia, mimi mwenyewe nitakuwa tayari kuwafundisha watu hawa, na pia ninatumaini ya kwamba sisi kati yetu hapa tutaweza kupata wakati kuwatembelea watu hawa hata kama mara moja au mara mbili kwa mwezi.
Amen. Ndio.
Kweli hilo wazo sasa linaanza kuniingia manani. Nilikuwa sidhani jambo hili
Amen.
Amen.
linawezekana. Samahani kwa kusitasita. Sasa nafikiri tungeombea jambo hili ili Mungu ampe nguvu ndugu Karisa na ndugu Mkare, ili tunapoenda kuanza Mungu aanze pamoja na sisi.
Amen.
Je, ndugu Sanga, utakuwa pamoja nasi?
Mnaoneleaje tungeomba pamoja?
Amen.
Nafikiri tungeingia katika maombi. Ndugu Sanga, si haja tubishane hawa, manake tuache mapenzi ya Mungu yatimizike katikati yetu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tuombe, tuombe, tufunge macho yetu. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa vile umekuwa shahidi wa mazungumzo yetu. Wakati huu tunaomba nguvu zako, tunaomba kuongozwa na wewe, ili tunapoanza huduma mpya hii uliyotupa, tuanze pamoja nasi. Tunaomba baraka zako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Baada ya muda wa kuomba, Karisa na Shemasi Mkare walianzisha kazi hiyo mpya. Ilikuwa jambo la kufurahisha mwanzo walipotembelea nyumba kwa nyumba, wakihubiri na kuwauliza watu kuungana nao chini ya mbuyu kwa mkutano wao wa kwanza. Hata hivyo, watu wengi walikuwa na maswali mengi na hata wengine wakawa na shauku.
Kazo, lima lima, mvua iko karibu, lima.
Haoni mvua iko karibu kunyesha.
Mani nchoka.
Jua la waka kweli, mimi nasikia kuchoka jamani, mtu kama alimi.
Lima lima lima.
Mamake Kadzo, Make Kadzo, angalia, angalia, huyu si yule Karisa mtoto yule mzee mganga?
Hey. Hey. Hata sijui.
Na yule mwenzake ni nani?
Sijui.
Sijui afanya shughuli gani. No.
Shikamoni wazee.
Marhaba.
Habari ya masiku wazee?
Mzuri mzuri mzuri.
Ndio, ni njema sana.
Habari za nyumbani? Ah.
Nilikuwa ninawalika kwenye mkutano wa kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Wapi huko?
Pale chini ya mbuyu pale.
Oh, ni huko mzimuni.
Hapana, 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 si kule mizimuni mnakosema. Nasema hapa hapo mbuyu hapa karibu na barabara huu.
Lakini kwa nini nyinyi vijana mnaamini kila kitu kipya kinachokuja?
Sio hivyo mzee.
Sisi ndio tunajua juu ya kuabudu. Ama mmepata ufunuo mpya? Wamepotea hao watoto. Sasa watoto wanafuata Mungu wa mtu.
Hata Baba Karisa hatulii.
Baba Karisa rafiki yangu, kwa nini unaonekana leo huna raha? Ama huu ugonjwa wa mkeo ndio ambao umekunyang'anya furaha yako?
La, mke wangu atapona, ingawaje ugonjwa wake ni wa kiajabu ajabu na ghafla.
Eh?
Nadhani miungu mizimu imekasirika juu ya jambo fulani, na sijui Baba Charo kama huyu mwanangu Karisa anahusika na jambo hilo.
Baba Karisa rafiki yangu, nitamani sana kukuambia shida hii Baba Karisa. Unajua kwamba mtoto wako huyu Karisa huyu ameanza kuhubiri kinyume cha kuabudu miungu yetu na hata mizimu.
Nini? Wasemaje Baba Charo?
Na hata na mpango wa kuanza kanisa huyu Karisa wako huyu. Pole Baba Karisa. Pole. Pole, pole, pole Baba Karisa.
Unasema kanisa?
Ndio. Na hata Mama Charo amesema hivi hivi leo hivi wana mpango wa kuwa na mkutano wa kwanza.
Wapi?
Na hata Mama Charo naye anasema ati ataenda huko kwenda kuona. Mimi amenisinya na huyu Karisa huyu.
Eh? Na Baba Charo, ikiwa huyu mwanangu Karisa, eh? Huyu mwanangu Karisa ikiwa ndiye chanzo cha balaa ya nyumbani na ugonjwa wa mama yake, kwa nini hawa mizimu hawakumwadhibu huyu mtoto
Baba Karisa, utaona mambo haya
na kumsimamisha? Kama ungejua Baba Charo ni mara ngapi mimi nimeomba, eh? Nimeomba miungu ili warudishe fahamu kwa mtoto wangu, lakini inaonekana maombi yangu hayaendi mahali popote. Baba Charo,
Baba Karisa, wasemaje?
Inawezekanaje mtu kuwa karibu na Mungu hata kujua mambo yanavyoendelea, kwamba mtu anafanya mema au anafanya mabaya?
Baba Karisa, sijui nikwambie nini Baba Karisa wewe. Huyu Mungu wa Karisa huyu na huyu Mungu wa Mama Charo huyu, hakuna mtu anaweza kumjua wala hakuna mtu anaweza kujua njia zake. Miungu yetu tunaweza kwenda tukatoa sadaka tukaomba pale, na roho za babu zetu wanaweza kufurahia. Na Mungu huyu wa Karisa huyu hakuna mtu anaweza kumjua kabisa. Ya, mapema sana Baba Karisa wewe. Ama umelewa?
Umesema kweli, mimi sijalewa na hata sijawa na pombe nyingi ya kunywa, lakini nimekuwa na mashaka mengi, mashaka mengi sana kuhusu mambo tunayotenda na tunayoamini.
Mashaka? Baba Karisa, Sijui nikwambie nini Baba Karisa wewe.
Baba Charo,
Sina la kusema sasa.
Hai, nina mashaka mengi sana.
Mashaka hayo Baba Karisa. Rafiki yangu amelewa hata.
Wapi huko, wapi?
Tena anasema ametoka kule kuna pale ambapo vichupa vinauzwa kama hivi hivi hivi.
Nakwambia siku hizi mambo yamekuwa ni magumu sana.
Baba Karisa. Ha.
Lakini Baba Charo, ni nini hicho?
Kuna nini?
Wewe husikii?
Lakini hao si ni akina Karisa?
Hapana.
Ni yule huyo Karisa?
Karisa peke yake hawezi kupaza sauti hivyo.
Sasa hawe na nani? Ni hao hao kina Karisa hao.
Twende tukaangalie. Naona twende tukaone. Kuna mambo huko eti. Sawa, sisi wazee wa kijiji tu hatufahamu hayo mambo.
Hakikishe umeuona. Hakikishe umeupata. Na watoto wameupata. Wameupata. Na wazee wameuona. Kofi kofi. Waduruma wameupata. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Wakati huu tunaenda kusikiza neno na tutasoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 23. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hivi, kwa maana watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu ya dhambi zetu sisi tumetenganishwa na
Kwa nini mambo haya yameanza kuleta maana sasa?
Mungu. Kia Mungu ni kwa kupitia Yesu Kristo ambaye ni mwana wake pekee. Mungu mwenyewe anasema kwamba njooni watu wote, hata dhambi zenu zikiwa mbaya namna gani, ama maisha yenu yakiwa mabaya namna gani, yeye yuko tayari kuwapatia mwanzo mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii mimi ninawaalika ili kwamba mje mkaweze kupata wokovu. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi kati yenu mtakata shauri hivi leo kuja kumpokea Yesu Kristo? Nauliza tena, kuna yeyote ambaye angependa kumpokea Yesu Kristo siku ya leo awe
Baba Karisa, nikwambia ya kwamba mtoto wako ni ameleta shida hii. Sasa unaona
kuna yeyote?
Mtoto wangu, mke
mambo anayofanya.
Bwana asifiwe sana.
wako Micharo yule mama Kaicharo ndio amemtia akili mbaya mtoto wangu.
Haleluya. Njooni, nawaalika.
Baba Karisa,
Nawaalika.
Anakuja kufanya nini hapa?
Haleluya.
twende zetu. Twende zetu.
Wapi?
Haleluya. Njooni.
Twende zetu. Twende.
Mwenyezi Mungu anawaalika na yuko tayari kuwasamehe dhambi zenu.
Twende Baba Karisa.
Haleluya. Amina. Njooni mpokee Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yenu. Haleluya. Waombee ndugu Mkare.
Amina, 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 amina.
Amina, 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 amina.
Hata mchawi pia anataka kuokoka. Salala.
Umekata shauri kubwa sana leo, shauri ambayo naamini halikuwa rahisi kwako kukata, kwa sababu inamaanisha kuacha shughuli zako zote za kitambo, lakini nakuhakikishia kuanzia leo utaanza kuona wema wake Mwenyezi Mungu.
Mwanangu, tayari nimeanza kujisikia kuwa huru kabisa.
Haleluya.
Najisikia kana kwamba mzigo mzito umechukuliwa kutoka katika mabega yangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Sasa kuhusu kazi yangu ya zamani, maisha yangu ya zamani na kazi hii ya kiuganga na kiuchawi, naona hakuna njia nyingine ya kuonyesha kwamba nimeiacha isipokuwa kutoa vitu hivi viharibiwe mbele ya watu hawa wote.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba.
Nguvu za shetani zimeshindwa. Baraka nyingi kwa wakati mmoja, mganga kuokoka, baba kurudishwa, kijiji kuamshwa, na muujiza mkuu zaidi, kanisa kuzaliwa.
Haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba.
Bwana asifiwe. Utukufu kwa Mungu. Hii iliwezekana kwa sababu Karisa na kanisa lake waliitikia mwito wa Mungu wa atakaye na aje anifuate na afanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.